Kwamba usalama umeimarishwa hapa Ndaragwa na hatutaki kusikia uhalifu ama kusikia watu wetu wanaishi na wasiwasi kwa sababu ya usalama. Tunataka administration wahakikishe vile serikali imesema kila mtu atakuwa na usalama.
Tumeongea juu ya maendeleo na nikawaeleza ninashukuru sana rais wetu William Samoei Ruto sababu alinipatia hii kazi, ndio kwa sababu alifurahia watu wa Nyandarua, watu wa Ndaragwa, na kwa hivyo nikiwa hapo kwa hii kazi ninatumikia Wakenya wote, lakini sijasahau pahali nilitoka. Nimewaeleza ile maendeleo imefika hapa. Mmeona lami imekaribia sana hapa kwetu, na tunatarajia mwezi mmoja ama miezi miwili lami itaweza kuendelea na ipite hapa kwetu. Tumeongea maneno ya maji, wamenieleza wako bado na shida ya maji, ingawaje tumefanya damu hapa karibu tukaisafisha na sasa iko na maji safi. Kuna borehole tulichimba, lakini bado kuna mahitaji ya maji. Wamenieleza shule hapa wanataka computers, na nikasema nikirudi hata kwa uwezo wangu binafsi nitawatafutia kompyuta na mahitaji mengine kama printer. Nimefurahi kwa sababu watu hapa wametambua serikali na wameishikilia. Pia tumeongea juu ya usalama, isipokuwa usalama si mbaya sana hapa. Nimewahimiza wadumishe usalama wa kutosha. Tuko na police post mpya hapa imejengwa. Inspector General ametuambia tumalize kabisa yale yanahitajika kama fence na kuna ablution inahitajika. Tukimaliza ataweza kudeploy askari hapa ndio usalama uendelee kuimarika, kwa sababu kile kituo tuko nacho kiko mbali sana, ndio maana tunaletewa kituo hapa karibu na watu wetu. Unajua, kwa sababu hiyo program bado inaendelea, ninajua vile inafanyika, yule mtu ama zile sehemu deserving zitakuwa included. Na unajua, wakati moja nilikuwa waziri wa arid and semi-arid lands, sehemu kame, na nikiwa huko nilikuwa pia nina support sehemu zingine za Ndaragwa ziweze hata kuwa classified kama arid and semi-arid na hardship. Kwa hivyo nina amani ya kwamba hiyo shughuli itaendelea vizuri na zile sehemu zote zinahitajika kuwa kwa orodha ya hardship zitaweza kuwekwa hapo ndani. Yes.